السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله. الحمد لله العظيم المنة، والحمد مفتاح لباب الجنة، والحمد موجب المزيد في العطاء، ومن يداوم ينكشف له الغطاء. فكم لربي من أياد ونعم سابغة على الورى محض الكرم، وأعظم النعمة هدي الخلق لدينه الإسلام دين الحق، فأرسل المختار ختم الأنبياء ومنبع الأسرار مصدر الضياء، فبلغ الدعوة بالأمانة والصدق والعصمة والفطانة. اللهم صل على سيدنا محمد بقدر حبك فيه، وزدنا يا مولانا حبا فيه، بجاهه عندك فرج عنا ما نحن فيه. إلهنا لا نسألك رد القضاء، بل نسألك اللطف فيه، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Maashara almuslimin, kama ambavyo mwalimu wetu Ustadh Muhammad Shaaban pamoja na Doktor wamesema furaha kubwa ni kuwa nimehudhuria, lakini na mimi pia nina furaha kuwa nimehudhuria, kwa sababu ndugu yetu Ustadh Muhammad Shaabani amenialika miaka mingi, lakini kila mwaka haya maulidi hupambana na maulidi. Kwa bahati mwaka huu alipotwambia kuwa hakuna, ikawa hakuna chenye kutuzuia kutuleta. Lakini ndugu zangu watukufu Waislamu, kuamrishwa mimi nizungumze, msije mkadhania kwamba labda nina ilmu nyingi. Hapana, ni kwa sababu watu wamefurahi kuniona. Hili ni muhimu lijulikane. Yeni kwa sababu nimehudhuria na watu wamefurahi kuniona nimehudhuria, hilo ndilo ambalo kwamba limenifanya nikasimamishwa. La kwanza. La pili, nimesimamishwa kwa sababu kuna watoto wataka niwaulize maswali katika Ifahamu Qur'an. Sasa sijui kama wako tayari, manake sharti ni mpaka wapige simu. Apige simu ndio tuwaulize. Lakini Mwenyezi Mungu atukamilishie furaha fi dunia wal akhirah. Ayajalie haya tunayoyafanya yote iwe ndio sababu ya kufaulu na kumuona Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu ayajalie haya tunayoyafanya yawe ndiyo mambo yatakayotufaulisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu watukufu Waislamu, as-saada, furaha, maisha mazuri ni matlabu kulli insanin, kila mwanadamu yuwatafuta maisha mazuri. Unayemuona amerauka saa 11 au saa 10 yuenda kibaruani, ukimuuliza yuwatafuta maisha mazuri. Yule unayemuona ana kampuni yuenda mbio, pamoja na kwamba anazo, lakini bado yuenda mbio ziongezeke, ni kwa sababu yuwatafuta nini? Atafuta maisha mazuri, atafuta saada. Yule mwalimu wa madrasa unayemuona masaa 24 ameketi yuwasomesha watoto kalamun kitabun, ni kwa sababu na yeye yuwatafuta nini? Maisha mazuri katika hilo jambo. Na kila mmoja katika sisi katika lile analolifanya, lau utamuangalia kwa makini, utamuona yuwatafuta saada katika jambo lile. Na kwa kuwa mbio zetu ni tofauti, Mwenyezi Mungu asema inna sa'yakum la shatta, kwa sababu mbio zetu ni tofauti na kila mmoja ana namna yake ya kwenda mbio, imekuwa na kila mmoja ana mtizamo Wa vipi nitaipata saada? Na hapa ndugu zangu watukufu Waislamu, kwa sababu ya tofauti ya mitizamo ya kila mmoja, maisha mazuri atayapata wapi? Utamuona kila mmoja kuna analoliendea mbio ili kuyahakikisha hayo maisha mazuri atayapata. Kuna watu leo bidii yao, mbio yao, shughuli zao, fikra zao, lau wampasua damu utaona damu yake imejiandika pesa, mali, utajiri, viwanja, ardhi, majumba. Yani ni kwa sababu yeye mawazo yake, fikra zake ni kuwa Mwenyezi Mungu akimpa mali, Mwenyezi Mungu akimpa ardhi, Mwenyezi Mungu akimpa majumba, Mwenyezi Mungu akimpa magari, kwa mtizamo wake ni kuwa yeye ashafanya nini? Ashaipata hiyo saada. Lakini twasema kuwa na mali, kuwa na utajiri sio as-saadatu kulluha, ni shay'un min as-saada. Kuwa na mali ni sehemu katika saada, sio saada yote. Na hili lathibitishwa na Qur'ani. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyozungumza ndani ya Al-Qur'anul Karim kuhusu watu waliopata mali na mali ile isiwasaidie na lolote. Soma katika Suratul Haqqa, Mwenyezi Mungu akisema, wa amma man utiya kitabahu bishimalihi fayaqulu ya laitani lam uta kitabia wa lam adri ma hisabia ya laitaha kanat alqadhiya ma aghna anni maliya. Kwa hivyo masala ya mtu kuwa na mali si saada yote, bali ni shay'un min as-saada. Bado ukishakuwa tajiri ni lazima uitafute hiyo saada yenyewe iko wapi. Kuna watu fikra zao ili waipate saada ni lazima wapate vyeo, ni lazima mtu aitwe gavana, ni lazima mtu aitwe waziri, ni lazima mtu aitwe mbunge, ni lazima mtu aitwe raisi. Ili mimi nipate saada ni lazima iwe namna hiyo. Taban, ndugu zangu, cheo ni kizuri, lakini twasema cheo ni shay'un min as-saada, ni sehemu katika furaha. Furaha ya kihakika mwanadamu haipati kupitia kwa cheo. Na ndio utaona katika Qur'ani yule nani Firauni akiwaambia jamaa zake, Mwenyezi Mungu asema wanada Firaunu fi qaumi qala ya qaumi alaysa li mulku misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun am ana khairun min hadha alladhi huwa mahinun wala yakadu yubin. Akijieleza ya kwamba yeye kwa kupata cheo, kumiliki, kuwa na kadhaa, mawazo yake yote ni kuwa yeye amepata saada. Kuna baadhi ya watu fikra zao ni kwamba ili mimi nipate hiyo saada ni lazima nikusanye ilmu, ikiwa ni upande wa kizungu, ikiwa ni upande wa madrasa. Mimi kadri ninavyojua mantiki niulize mimi, faraidhi niulize mimi, miqati niulize mimi, ilmu nafsi niulize mimi, takataka gani niulize mimi. Kuna watu wana imani kwa kuzijua hizi ashapata nini? Saada. Kuna watu imani yao ili aipate hiyo saada ni lazima kama ni kizungu asome mpaka afike mahali zile hazisomeki tena. Lakini rudi katika Qur'an, watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha faatba'ahu ash-shaytanu fakana min al-ghawin walau shi'na larafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ardi wattaba'a hawahu famathaluhu kamathali al-kalbi in tahmil alayhi yalhath au tatrukuhu yalhath. Nani anayezungumziwa? Ni mwanachuoni. Ndugu zangu, furaha ya hakika tutaipata wapi?
Tutaipata kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ukiwa tajiri, ili utajiri wako ukusaidie kuipata hiyo furaha, mlete Mtume karibu. Ukiwa na ilmu, ili ilmu yako ilete furaha katika maisha, mlete Mtume karibu. Ili mambo yako yote ulionayo wataka furaha iingie katika maisha yako, mlete Mtume sallallahu alaihi wasallam. Niwape mfano mmoja, tumsikize shekhe letu. Al-Mughira, Al-Walid ibn al-Mughira alikuwa tajiri. Al-Walid ibn al-Mughira alikuwa tajiri, na utajiri wake ulizungumzwa na Qur'ani, dharni wa man khalaqtu wahida waja'altu lahu malan mamduda. Qur'ani yakubali kwamba Al-Walid ibn al-Mughira alikuwa tajiri, na sira tarikhi yakubali kwamba Sayyiduna Abdurrahman ibn Auf alikuwa tajiri. Lakini mbona Sayyiduna Abdurrahman ibn Auf utajiri wake leo ukiutaja utasema radhiallahu anhu? Ni kwa sababu alimleta Mtume karibu katika maisha yake. Ni kwa sababu ule utajiri wake aliuchanganya katika kumtumikia Mtume. Yule ambaye utajiri wake ulikuwa ni wa matatizo, leo zimeteremka aya zitasomwa mpaka kiyama kitasimama, zikithibitisha ya kuwa atakwenda motoni, kwa sababu mawazo yake ni kuwa akiwa na mali yeye ataipata saada, akamwacha Mtume. Mwenyezi Mungu akamfahamisha, ili uipate saada pamoja na mali yako, mlete Mtume karibu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.